Hizi fatigue ambazo zinawakuta wachezaji. Kuna wachezaji mwalimu kawatoa ili wapate muda wa kuwapumzisha kutokana na mechi zinafanya nini zinazokuja. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu kama mwalimu anao nafasi yake na atabeba lawama zake, lakini huwezi kusema kwamba umemtoa maana kwamba sio mwalimu.
Machange, ukiangalia kwamba Young Africans mechi mbili mfululizo wamekuwa na on target moja moja, leo hata on target moja haipo. Hilo jambo pia mwalimu pia alimuhusu kwamba namna alikushtui.
Alikushtui.
Leo Yanga amecheza na striker gani mbele?
Dube akaja pia Mwanengo.
Dube, baada ya Dube akuumia Dube.
Akaja Mwanengo.
Alicheza akiwa complete, akaingia Mwanengo.
Si baadaye akaingia Mwanengo. Yaani kwamba kumekuwa hakuna hata shoot on target, hakuna mpira ambao umelenga lango.
Sasa hebu tuangalie kitu kimoja. Unajua kuna kipindi kinafika unaweza ukamlaumu mwalimu kwamba hakuna on target. Unataka mwalimu atoke aje kutafuta on target ndani?
Yaani hii sio mechi ya kwanza, nadhani ni mechi ya tatu mfululizo kwamba Yanga haina uwiano mzuri kwenye kushambulia.
Sawa, na unajua standard ambayo yani kinachomtesa Yanga sasa hivi ni standard iliyojiwekea yeye kwenye akili za watu. Yanga hana mpinzani yoyote katika ardhi ya Tanzania. Anateseka na kiwango chake alichokiweka, standard yake aliyoweka ndio anayoteseka nao.
Lakini kwa nini usiseme ukweli? Mbona kama hata wachambuzi pia kuna wakati mnapuyanga.
Nasemaje?
Yanga quality yake ipo chini bwana.
Kinachomtesa Yanga ni standard ambayo ameiweka yeye mwenyewe. Standard ya Yanga, quality ya Yanga aliyo maintain kwa miaka yote minne mpaka leo ndio kinachomtesa.
Standard gani Yanga kaiweka? Kaiweka kwa nani hiyo standard?
Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kumuona kwamba eti labda Yanga analinganishwa na fulani. No, yani it's Yanga vis-a-vis Yanga. Kwamba matokeo yale ya Yanga alikuwa anapata goli 5, anapata on target ngapi? Leo hiyo anakuambia mechi 3, mechi 2, ana on target chache. On target chache ni zipi? Zinakuwa compared na nani? Kwa hiyo technically ni Yanga anakuwa compared na Yanga. Kwa standard ya Yanga aliyokuwa nayo ndio inayomtesa sasa hivi.
Kwani kiwango cha Yanga ni kile kile?
Una compare na kiwango kipi? Una compare na timu ipi?
Misimu mingapi iliyopita Yanga inachukua ubingwa? Kwani wewe ulikuwa wapi?
Ndo narudi pale pale kwamba ndo narudi pale pale.
Kwa nini usiseme hadharani? Watu wanakutazama na wanakuamini.
Ndo narudi pale pale kwamba ndo narudi pale pale.
Watu wana uchungu na klabu yao bwana.
Misimu mingapi? Kwa huzungumzii Yanga vis-a-vis timu nyingine. Unazungumzia Yanga vis-a-vis Yanga yenyewe. Hapo ndo changamoto ilipo. Ungekuwa unasema Yanga imeshuka kiwango, imefungwa na fulani. Timu kubwa siku zote zikishindwa kupata matokeo ya point 3 zina retain position yake kubaki na pointi 1.
Lakini mimi
Kocha anakuwa anahukumiwa kutokana na quality ya makocha ambao wamepita katika klabu ya Yanga. Kama ulimsikiza Gamondi baada ya mechi ya Azam nafikiri, alisema hawezi kumzungumzia kocha kwa sababu atamtengenezea sintofahamu. Anajua standard ya Yanga ilipokuwepo. Sawa sawa. Kumbuka misimu yote minne wachezaji ni wale wale. Ingiza toka, ingiza toka wachezaji bado haijawapa majibu wanayotegemea. So technically mwalimu anakuja anaichukua timu yenye wachezaji ambao tegemezi wote wana fatigue. Alafu angalia back to back ratiba inavyotengenezea Yanga. Leo kila mchezaji wa Yanga ukiangalia physical appearance kwenye miguu yao anakuambia kabisa huyu mtu anacheza kwa sababu hana option nyingine, ila mwili umechoka.
Sio ni kuwatetea tu, lakini viwango vyao hamna kitu kwa sasa.
Sasa hiyo kuchoka wewe, hiyo kuwatetea ni wewe tu kwa sababu una hisia zako, una maamuzi yako na kila mtu ana maono yake anavyokiona.
Sio sia. Kwani timu zote zinacheza tunaziona?
Kwa mimi kama mimi nitakujibu kile ambacho kipo na wewe utabaki na yale majibu ambayo unataka kujibiwa. Kwa mimi kwangu mimi ukiniambia mwalimu wa Yanga hafai, nitakuuliza unamlinganisha na mwalimu yupi
Gamondi.
ambaye alikuwa mwalimu wa
Si Yanga?
Oya.
Yanga. Sasa hivi hayupo, sio? Kwa mwisho wa siku narudi pale pale, Yanga anateseka na kivuli chake mwenyewe.
Lakini hajashuka kiwango.
Lakini
Kushuka kiwango unamlinganisha na nani?
Kwani wewe hujui on target wamecheza na Simba wamepiga moja na Azam wamepiga moja, leo weupe kabisa hata on target moja.
Simba walipiga on target ngapi? Simba walipiga on target ngapi?
Hii si fedhea kwa Young Africans, hii si aibu kubwa kwa Yanga hii?
Simba alipiga on target ngapi? Unalinganisha na Yanga ipi?
Kwa nini huyu kocha aendelee kusalia wasimuondoe pale?
Unalinganisha na Yanga ipi? Mwisho wa siku swala la kumuondoa, kama unayo nafasi ya kwenda kumuondoa, umlipa mshahara, basi nenda kamuondoe, kwa sababu inaonekana ajenda yako uliyokuja nayo ni ya kumuondoa mwalimu, na inawezekana pia wewe una udao una GSM, unaweza ukakaa nao mezani mkazungumza, huyu sisi hatumtaki, ikiwemo na wewe pia unachangia hapo.
Watu hawafurahishwi na kiwango.
Watu hao walikutuma, kuna mtu amekutuma?
Yule kocha aliyotoka kabla ya yeye nani, unakumbuka yule? Yule bwana mdogo nani yule?
Hamdi. Hamdi.
Ukumbuke kaeka zilivyokuwa zile. Sasa huyu anatetewa ana kipi? Kwa sababu mpaka sasa watu wana uchungu.
Yanga ndio timu pekee ambayo inaweza ikamvumilia mtu mpaka akawapa matokeo wakiamua.
Sio Yanga ndio haina uvumilivu na
Yanga hii ilimvumilia Prince Dube mpaka ikaja ikamlipa. Yanga hii imekaa na Yao Kouassi Attohoula mpaka kafikia hapa alipo. Sio, unaelewa? Yanga hii bado imekaa na kocha kutoka South Africa Folz na mpaka kufika sehemu wakaamua wachane. Kwa mwisho wa siku wakifika sehemu wakiona project yetu sisi inafeli kutokana na mwalimu, Watamuondoa tu.
Lakini
Msimu uliopita Yanga amechukua ubingwa wakiwa na makocha wangapi tofauti? Takriban makocha watatu, sio? Kwa sababu gani? Kila kocha anayekuja hampi anachokitaka, anamleta kocha mwingine, anamleta kocha mwingine mpaka akapata kile ambacho anakitaka. Kwa kwangu mimi, swala la kumuondoa mwalimu linabaki bado kwa watu ambao wana maamuzi na wanajua project yake na wao ilikuwaje. Nitakuwa swali jepesi kabisa. Ibenge katoa nani ngapi? Draw ngapi? Kwenye mechi 12. Kwenye mechi 14 Ibenge ka draw mechi ngapi?
Alitoa 6 kuna wakati.
Alitoa draw mechi 7 mpaka mechi ya Yanga.
Hii 7 imeongezeka.
Yanga ana draw ngapi? Hii ni draw ya tatu.
Sasa Yanga ndo Azam.
Sasa Yanga na Azam ni tofauti.
Kwa kumbe kuna ndo maana narudi pale pale.
Kwa nini unajimaliza wakati sisi tunakutegemea?
Ndo maana narudi pale pale.
Wewe unatakiwa uzungumze ukweli mbele yetu. Vyombo vya habari vipo hapa, mchambuzi vimekuja vikusikie.
Machage Junior, tutegemee taarifa kwa umma wakati wowote kutoka sasa.
Watu wana uchungu na haya.
Chochote kinachotokea kwenye uongozi ni wao wameamua nini kitokee. Umeelewa? Chochote kinachotokea ni wao wameamua kwamba nini kitokee. Lakini leo hii huwezi kukaa chini ukaa huku nje wewe umeshiba zako tu viazi huko kutoka Nyankumba huko na matembele na miogo huko, unaanza kusema eti kocha aondoke. Kocha akiondoka mjomba wako atakuja kufundisha timu.
Yanga hii leo wamebebwa kwa sababu kuna dakika za jioni kabisa kuna mchezaji wa Young Africans nadhani mlinzi alimshika mchezaji wa timu ya TRA wakati anakwenda
Kwa nini refa alimwachia?
Kwasi yule.
Kwa sababu alikuwa bado katika position ya mpira na alikuwa na uwezo na akapiga.
kwa ni sheria.
Isivyo bahati ilikuwa ni fair. Refa amejitahidi mno kuzuia makosa mengi sana kutokutoa kadi mpaka Mzamiru aje kupata kadi nyekundu.
Na ile ya
Mimi niseme tu ni uamuzi wake binafsi na uzembe wake binafsi, na hii niweke sawa. TRA walikuwa wamekuja kucheza na Yanga kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Mambo makubwa mawili. Kwanza, unapocheza wewe against mwenzako, vitu viwili vya kuangalia. Lazima uangalie afya ya mwenzako at all time. Angalia namna ambavyo wachezaji wa Yanga walikuwa wanakutwa. Ikafika sehemu, angalia kuna muda Pacome anaenda kufuata mpira, mtu kaingia mzima mzima. Pacome akaona isiwe kesi, akamkwepa tu. Mara kibao mfano matokeo kwa mwisho wa siku. Hizi mimi naamini ni zile heka heka za kuhakikisha kwamba tunapambana huyu mtu asipate kile anachokitaka. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Timu bora na timu kubwa ni ile ambayo inapambana hata katika nyakati ngumu kuto kupoteza pointi.
Ile ya Maxi Mpia Nzengeli ilikuwa ilistahili kuwa ni offside sahihi ama ilistahili pia mwamuzi kuachia kuruhusu Young Africans kupata bao?
Mimi niseme tuna tatizo kubwa sana la marefa. Kwa sababu refa anakuja kuamua offside.
Ile ya Mwanengo nadhani ambayo Mwanengo
Achana ya Mwanengo, naomba tuanzie kwanza ya TRA.
ndio.
Angalia namna ambavyo refa anaamua offside kwa sababu haendi na move, hafocus na mtu wa mwisho. Yaani marefa yetu ni kama wanaendeshwa na remote kichwani. Ameangalia tu pa kuna mtu kazidi. Kabla mpira haujapigwa, mtu karudi ndani, kasaje position. Amekaa kwenye mstari, unapigwa mpira, refa lazima anao kibendera. Ni linesman ambaye ana IQ ya mpira na hajui sheria za mpira, unaweza kufanya utoto kama huo. Mwingine huku wewe ni linesman, shughuli yako ya kwanza ni kukaa na mchezaji wa mwisho wa timu husika kwa upande uliopo, sio? Unaamua offside wakati umeacha wachezaji watatu wako ndani, wewe ukiwa umekaa upande, ukiwa umekaa ndani, watu wote wako nje. Unang'amuaje kama ile ni offside?
Kwa ile Mwanengo ni nini?
Of course refa kutokana na position aliyokuwa amekaa akaamua kufanya maamuzi yake.
Lakini haikustahili kuwa offside.
Haikustahili, lakini kwa sababu tayari ameshaamua na ndio mpira wetu kibongo bongo, tunacheza kivyetu vyetu na kwa staili zetu na kwa sheria zetu, unaenda kama ulivyo.
Kwa hiyo pale Yanga amenyongwa.
Mimi niseme kitu kimoja. Siko hapa kusema kwamba Yanga amenyongwa ama Yanga hajanyongwa. Niko hapa kusema hivi, refa ameamua kuchezesha mpira kutokana na utashi wake na namna ambavyo ameweza kung'amua kanuni zinazomuendesha katika pande zote mbili. TRA walikuwa katika sehemu ambayo sio offside, lakini refa akaamua kusema ni offside na maisha yakaendelea kama kawaida. Ni kwa sababu katika akili yake ameangalia tukio mara moja, lakini hajarudi tena confirm kabla mpira hujachezwa. Kwa hivyo okay, huyu alishazidi, hakurudi tena kuja kufocus kama amerudi ama imekuwaje. Same applies, kuna watu wamecheza rafu nyingi sana. Watu wamecheza rafu nyingi sana mpaka Mzamiru anapata kadi nyekundu, angetakiwa apate kadi nyekundu muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni mtu ambaye amekuja akiwa ameshang'ata meno na anacheza kwamba kuna undava anaenda kuufanya. Angalia namna ambavyo anamuingilia Hussein Shabalala. Unahatarisha afya ya mwenzako.
Hii nyie, kwa mimi nimefika ndo mmemaliza.
Baki naye.
Sikiliza, njoo njoo njoo, bado kuna.